Waandishi wa habari, nafikiri kama alivyozungumza mtangulizi, tumewalika kwa lengo la kuzungumza na umma kulingana na tukio lililotokea tarehe 11 12 Agosti, tendo ambalo lilifanya polisi. Naitwa Saadati Daudi Sam Mwambungu, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, lakini pia ni katibu Baraza la Wazee Kanda ya Nyasa, mjumbe wa Baraza la Uongozi Mkoa. Hapa nipo kwa niaba ya mwenyekiti Baraza la Wazee Mkoa wa Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, kitendo walichokifanya polisi wa jeshi letu ambalo ndilo tunawanunulia silaha, tunawanunulia uniform pamoja na kuwafanya waishi makazi kutokana na kodi zetu, lakini waliweza kufanya tukio la kinyama la kigaidi. Sasa sisi wazee, kitendo alichokifanya siku ya maadhimisho ya vijana duniani, Chadema waliazimia waje wafanye maadhimisho hayo ndani ya mkoa wa Mbeya, nchi nzima vijana wakusanyike. Lakini polisi kwa makusudi mazima, kwa amri waliopewa na mabwana zao ambao ni CCM, ili waje waweze kuvuruga maadhimisho hayo kwa faida yao. Lakini wazee tunasema wao walihisi wamepata faida, lakini sisi tunasema wamepata hasara, kwa sababu tukio walilofanya, inawezekana sengine tungeenda uwanjani umma dunia nzima isingejua, lakini kwa sababu ya upofu wao, kwa kuto kuelewa na kuto kukaa wakashauriana, leo maadhimisho haya vijana wameyafanya yamekuwa ni makubwa, lakini wameitangazia dunia pia kwamba Tanzania hakuna demokrasia yoyote kwa mujibu wa tukio walilolifanya, kwa sababu hakuna chombo ambacho hakijaweza kuzungumzia maadhimisho ya vijana Tanzania, vijana wa Chadema. Leo Awadhi, anaitwa Awadhi Haji, amechukua mamlaka hayo kuja kupiga na kuvunja ofisi ya chama kanda, akiamini kwamba huenda labda atasikilizwa na kupandishwa cheo, kwa sababu anaona wakifanya mabaya zaidi CCM ndo anawapendezesha. Lakini narudia kwa yale aliyowatamka viongozi wangu wa chama ngazi ya taifa, ataonja machungu yake yeye kama yeye pamoja na RPC wa mkoa wa Mbeya, wote watakwenda kujibu kile walichowafanyia vijana wetu. Sisi wazee kile kitendo tunakilani na tunalawalani wao pamoja na Chama cha Mapinduzi pamoja na Jeshi la Polisi Tanzania. Wajitathmini kuanzia GP pamoja na ngazi zote, na yeye mwenyewe aliongoza operation hii ili ajue yupo kwenye nafasi ipi. Lakini pia Mungu yuko upande wetu, kama alivyotanguliwa mmoja wapo aliyelaaniwa, nao watalaaniwa kama walivyolaaniwa waliotanguliwa. Ndugu waandishi wa habari, sio mazungumzo yangu marefu kwa leo, kwa sababu yupo mwenyekiti wa chama mkoa, yeye ndiye mzungumzaji mkuu, lakini mimi nimewakilisha kama wazee kwa ajili ya tukio lilotokea. Asanteni sana, karibuni tena.
Kujibu swali la kwanza ambalo limeulizwa na mwandishi wa gazeti la Wananchi, nafikiri uharibifu wa mali za chama. Ikumbuke kwamba haya matukio yote yamefanyiwa hapa tulipo, kwa maana ya kwenye hizi ofisi zetu za Chadema kanda ya Nyasa, ambako pia tuna ofisi zetu mkoa ziko hapa, pia tuna ofisi za jimbo pia na wenyewe wana ofisi yao iko hapa. Wakati wa upekuzi baada ya kukosa funguo, polisi walivunja milango mitatu ambayo wameharibu vitasa vya hiyo milango na milango yenyewe imechanika upande. Kwa hiyo kuna huo uharibifu wa hizo mali za umma. Lakini kuna vitu ambavyo kwa mfano swala la pesa, kuna watu tulipopekuliwa, kuna watu hawakurudishiwa pesa zao. Kwa mfano yupo kijana mmoja alikuja wa kutoka Arusha, yeye alichukuliwa hapo ofisi za kanda hapo nje, alipigwa na aliumizwa mguu, alisichiwa mifukoni na fedha zake hazikurudi. Hata tukiwa Central tulipiga sana kelele, fedha zake yule kijana hakurudishiwa. Lakini sehemu kubwa watu walirudishiwa vitu vyao kama simu, ila kuna baadhi ya vifaa vya kiofisi nafikiri kama kamera pamoja na simu za viongozi, hizo bado hazijarudishwa. Kwa hiyo tathmini ya in general ya hasara ya vitu ambavyo vimeharibiwa bado hatujaitoa, lakini Walau mpate picha kwamba ni vitu gani ambavyo viliharibiwa. Na humu ofisini pia kuna watu waliacha simu zao pia zilichukuliwa, kuna watu hawajarejeshewa simu mpaka leo. Kwa wale ambao wamefanikiwa kurejeshewa vitu ni wale ambao walikuwa maabusu, wale ndio sehemu kubwa wamerudishiwa vitu vyao, lakini pia kuna wengine wamepoteza saa. Kuna mtu alipoteza saa yake ya shilingi 400,000 haijarudi mpaka leo hii. Kwa hiyo hasara zipo kwa wanachama pamoja pia na mali zetu za chama. Swali lingine ilikuwa ni watu waliokamatwa wana hali gani? Watu waliokamatwa sehemu kubwa walitoka, wengine walipigwa. Sasa tuligawana viongozi majukumu kwa sababu ikumbukwe kuna baadhi ya wenye vitu wa BAVICHA mikoa mbalimbali walikuwepo hapa na makatibu wao. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anashughulika na wakwao, lakini mimi kipekee mtu ambaye nilimpeleka hospitali ni kijana aliyeumizwa sana mguu wake, ni mwenyekiti wa jimbo la Arusha mjini wa BAVICHA ambaye nilimpeleka case akafanyiwa vipimo vyote. Kwa baada ya siku mbili naye tulazimika kumsafirisha, alisharudi Arusha. Kwa hiyo hao ndo watu waliopata madhara, lakini kama mnavyojua mwenyekiti wetu wa kanda Joseph Mbilinyi alikuwa na hali mbaya na jana amepokelewa, ameingia rasmi Mbeya, na tukitoka hapa pia tutakuwa tunaenda kumuona mwenyekiti wetu ambaye sasa hivi anaendelea vizuri isipokuwa analalamika maumivu. Swali lingine likiulizwa na Ndabila nafikiri anasema mikutano ya hadhara. Nilipokea barua ambayo ilionyesha OCD wa Mbarali amezuia mkutano wetu uliopaswa kufanyika tarehe 14, lakini pia tuna taarifa pia za Mbeya vijijini kukataliwa kufanya mkutano wao wa hadhara. Sasa mikutano ya hadhara tunayoiomba ni mikutano halali kabisa, kwa sababu ndiyo ambayo inatukutanisha vyama vya siasa na wadau ambao ni wapiga kura wananchi. Kwa hiyo sio ombi, ni haki yetu ya kikatiba. Maana yake ukituzuia tufanye mikutano ya hadhara, tafsiri yake tusifanye siasa. Kwa hiyo hatuwezi kukubali uhuni wa namna yoyote ile, na ninaendelea kushauriana na ofisi yangu ya mkoa kuona ni hatua gani tuchukue kwa sasa kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili haliendelei kabla ya kufikisha ngazi ya taifa, kwa sababu hawa ma OCD ni wa kwetu, ni wa humu ndani. Tuanze kusema nao shida ni nini mpaka wanazuia mikutano yetu ya hadhara. Ikumbukwe mpaka jambo hili wanatufanyia vurugu au fujo za tarehe 12, tarehe 11, hakuna mtu amekamatwa na bastola wala hakuna mtu amekamatwa na risasi. Na mimi naamini jeshi la polisi lina weledi mkubwa sana. Mmoja ya majeshi bora kabisa ni pamoja na jeshi letu la polisi, wana upelelezi mzuri sana. Kwa hiyo kama walitupeleleza simu zetu wamechukua, hawajaona kitendo chochote kile, maana wangetoka. Kama wangemkuta mtu yoyote yuko na hatia wangetoka, wangesema mmesikia kupo kimya, kuna sababu gani ya ma-OCD kuzuia mikutano ya Chadema? Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwendelezo wa hofu au pengine kuna nia ovu ya maelekezo kutoka serikali ya Chama cha Mapinduzi, maana wanatuogopa. Hii hatuwezi kukubaliana nayo. Kwa hiyo tutaanza kuchukua hatua za awali za kuzungumza nao, tujue shida ni nini, na tutatoa tamko hapa baadaye. Kwa sasa is not an issue, kwa sababu hatuwezi kukubali tena, ni kufungiwa ndani, mtufungie ndani. Hatuwezi kukubali, tutapambana. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza nimepokea hii na hii imekuwa ya pili. Sasa tunaanza utekelezaji wa kuuliza shida iko wapi, maana hii ni haki yetu, na ikumbukwe kwamba uchaguzi unaanza mwezi wa 11, lakini tume imefinya sana muda pia wa kufanya kampeni. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa nina majimbo 7. Kwenye majimbo 7 kuna makata, kuna vijiji, uzunguke kote huko inawezekanaje? Kwa hiyo wakati ni huu, ni sasa, na sisi kama mkoa tulishaanza ratiba zetu. Kuanzia tarehe 21 Juni tumeanza kufanya mikutano. Mkutano wa kwanza tumefanya Ifumbo. Tumeshazunguka majimbo yote tukifanya mkutano, na tunatakiwa tuendelee kwa sababu ratiba inabana sana. Kwa hiyo lazima mikutano ya hadhara iruhusiwe. Yaani hili sio ombi kwamba tutajipendekeza katika hili. Hatutajipendekeza. Mikutano ya hadhara wao wanataka wataki itafanyika, kwa sababu walijaribu kuzuia, lakini hata mwenyewe rais wa nchi hatujasikia mbadilisha kauli. Licha kuwa naye katiba inambana, hakuna sehemu ambako amesema mikutano ya hadhara isifanyike. Kwa hiyo mimi naamini ni utashi mdogo wa huyo OCD aliyezuia mikutano. Kwa hiyo kitendo kama hicho hatutakikubali na hatutakifumbia macho. Kama kitaendelea tutachukua hatua haraka iwezekanavyo. Jambo jingine ni mipango yetu kuelekea uchaguzi wa mitaa. Tuna mambo mengi, tuna mikutano ya hadhara, lakini tunaendelea kuandaa wagombea. Mkoa wa Mbeya tuna vitongoji 2817. Kwa hiyo uandae wagombea kwenye vijiji, uandae wajumbe, ni kazi ngumu sana. Tunatakiwa tupate wagombea karibuni sio 50,000 na kitu. Yaani wagombea ni wengi, 5,000 na kitu kama sio kwenye vijiji na vitongoji. 5,000 na kitu sio kazi ndogo. Kwa hiyo lazima tufanye mikutano, lazima tufanye vikao, na tunaendelea kama chama. Mpaka sasa hivi tumeshafanya mambo kadhaa.
Lakini kuna ratiba yetu iliathirika kwa sababu ya siku ya vijana iliyofanyika mkoani Mbeya. Tunaendelea na ratiba yetu baada ya kutoka hapa. Kwa hiyo niwaaminishe tu wananchi kwamba sisi Chadema tuko makini na tunakuja huko kuwaletea wagombea bora, na nilisema Chadema tutaweka tu bora wagombea, sisi tutaweka wagombea wazuri. Tunaamini watu ambao wanakubalika kwenye jamii ni wale watu ambao ni waaminifu, watu ambao watasimamia mali za umma, watasimamia haki za wananchi. Hao ndio tunaowahitaji, na ndio wamekuwa wagombea wa Chadema siku zote. Kwa hiyo tutahakikisha, na mimi nitahakikisha nalisimamia hili. Kwa hiyo muondoe shaka, tunaendelea na program za chama kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri kuelekea uchaguzi ujao, kuhakikisha tunashinda. Na tunatoa wito kwa watu wote ambao wanafikiri wanaweza kuitumikia Chadema. Hatuhitaji tu mwana Chadema peke yake. Kuna mahali unakuta kuna mtu ni msafi, kuna mtu ana sifa zote na sio mwana Chadema. Sisi huwa tunashawishi. Hata mimi nilishawishiwa kugombea wakati fulani, kugombea uwenyekiti nikiwa hata bado sijawa mwana Chadema. Kwa hiyo sisi ndo tunavyofanya, tunatafuta watu makini kwa sababu hichi chama ni chenu. Hata nyinyi waandishi wa habari kama unataka kuja kugombea njoo, sisi tunatoa mwaliko. Hichi chama ni cha Watanzania, ndio tumaini pekee lililobaki. Hichi ndo kisemeo cha wasio na sauti wote. Kisemeo cha wakulima, kisemeo cha wafanyakazi ni Chadema. Tunawasemea hata jeshi la polisi. Kwa hiyo niwatoe hofu, tuko makini, tunaendelea kujipanga kuhakikisha mkoa wa Mbeya unavunja rekodi, unatengeneza rekodi ya kupata wenye viti wengi kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.